Sio kila wazo ambalo Mungu anakuambia anataka washirikishe watu. Ndio maana kuna mabinti wengi hapa ndio wachumba wenu umevurugika. Aliyevuruga sio shetani, kiherehere chako. Kiherehere chako cha kufurahi. Watasema mimi siolewi. Unajua bwana mwema nini? Yule kijana fulani yule ametuma proposal, anataka anioe mwenzangu, anataka anioe. Huyu unayemwambia ye mwenyewe bado hajapata. Huyu unayemshirikisha anaomba usiku na mchana pewe mchumba, alafu wewe unamletea, wakati mnajua wanawake mna matatizo makubwa matatu mnayo. Hata msipopiga kigelegele, ngoja niwaambie. Wanawake mna matatizo makubwa mangapi? Matatu. Wanawake wote duniani wana matatizo haya matatu. Na hayo matatizo sisi wanaume tunaombea muendelee kuwa hivyo kwa usalama wetu. Unajua wakati mwingine udhaifu wa mwenzako ndio nguvu yako. Haleluya. Wamama, haleluya. Mnataka kujua matatizo yenu matatu. La kwanza, hamupendani ninyi kwa nyinyi. Upendo wenu mwingi ni wa kinafiki. Yaani mwenzako hata kivaa vizuri unasikia vibaya, unaanza kukosoa. Ona gauni nzuri lakini utafikiri wameweka kwenye mti, sijui kile na nini. Hilo gauni linatakiwa uwe TV ya chogo, hilo gauni sijui inatakiwa sijui uwe nini. So unamkosoa mwenzako kisa tu kapendeza kukuzidi. Wanawake kwa wanawake hawapendani wao kwa wao, hata mkikataa. La pili, wanawake hawaaminiani wao kwa wao. Ndio maana mara ya kwanza kuchagua wanawake kuwa wazee, kuna wanawake wenzao walikuwa wanasema jamani, kanisa limekosa watu mpaka wanawake. Mara ya kwanza wachungaji kuwa wanawake, wanawake wengine walikuwa wanasema kwa kweli kanisa limeingiliwa, mwanamke madhabahuni, wakati sisi wanaume tunawaamini sana. Ndio maana kuna dada mmoja alikuwa anaendesha haya mabasi makubwa kutoka Dar kwenda Mbeya mpaka Tunduma. Sijui sasa hivi anaendesha sijui kutoka Dar kwenda Arusha, sijafuatilia. Wanawake walikuwa hawapandi. Wanauliza anaendesha nani? Ni huyu dada. Hey, nilea watoto mimi siwezi kunani hapo. Yaani hata wale ambao walikata tiketi bila kujua dereva ni nani, wamekaa kwenye siti, wanakuta dada naingia anakalia kiti, wanabaki dereva ni nani? Ni huyu. Ni yeye. Mungu wangu, Baba tusaidie, tusafiri salama. Hawamwamini. Wakati sisi wanaume ukiendeshwa na mwanamke tunajiona tuko mahali salama, tunajiona yani unalala na usingizi, unajiona uko kwenye mikono salama, kwa sababu hakuna dereva mzuri duniani kama mwanamke. Kama unafikiri nasema uongo, fanya utafiti. Ajali nyingi zinazotokea wengi ni wanaume. Mwanamke akisababisha ajali kagongwa, alikuwa anasubiri sheria, sijui itai wake, sijui kitu gani, wanatoka wanaume ambao hawafuati sheria wanambutwa boom. Lakini yeye kama yeye, wanawake ni waangalifu mno sana, ila wao kwa wao hawaaminiani, wao kwa wao hawapendani. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wakikaa kwenye lile gari wanajaribu kumsaidia yule dada kwamba uwe makini, lakini uwe makini. Wakiona gari mbele, we, umeona gari mbele, kanyaga hicho hapo, kuna gari hapo. Yaani hawaamini kama naweza kuendesha, hawaamini kama tafika salama. Wakifika Mbeya wanavuta pumzi, leo ni Yesu tu alikuwa anaendesha. Maana usukani alikalia mwanamke, mwanamke wapi na wapi na usukani. Kumbe wamama ndio wataalamu, wamama ndio wako makini, lakini wamama wenzake walikuwa hawamwamini kwa sababu wamama hamwaminiani. Moja ya kitu ambacho kilimsurprise Clinton, mgombea aliyekuwa anagombea na mzee Trump. Unajua yule mama alijipa matumaini 100% kwamba anachukua nini nchi, kwa sababu amefanya hesabu akagundua asilimia kubwa wa mama ni wengi Amerika, na akasema sasa ukichanganya na wababa ambao watapenda kunipa, kwa wamama automatically kura zao zote za kwangu, watatamani mwanamke angalau aongoze Amerika, wanawake wenzangu watakuwa nyuma yangu. Kwa hiyo Trump imekura kwake. Kwa hiyo akawa anafanya kampeni kwa kurelax, akijua atapata kirahisi. Kumbe wamama wanasema bora tuweke jiwe kuliko mwanamke mwenzetu, bora huyo mwanamiereka ndo awe rais kuliko wewe ambaye ni mwanamke, utalinga sana, sijui unani sana. Mpaka wanatangaza matokeo, Clinton anasema wamehesabu vizuri au wamekosea? Anasema muhesabu vizuri, wanasema tumehesabu, tumehesabu. Anawaangalia wamama akipishana nao barabarani hawamalizi. Yaani hawa wameninyima, hawakuamini. Na ndio maana kutokuaminiana kwenu kunatufanya sisi sasa wanaume tutokezee hapo. Kwa sababu wanawake, siku wanawake wakiaminiana, siku wanawake wakaaminiana, wanaume tumekwisha. Yaani nafasi zote zinazohusu uchaguzi, unafikiri nani atapita? Wanawake ni wengi. Vitakuwa vitenge kutoka mjumbe mpaka Magogoni, kwa sababu wao ni wengi. Lakini tunaomba muendelee hivyo ili angalau tuendelee kusurvive, kwa sababu sisi kitakwimu sisi ni wachache, nyie ni wengi. Sasa mkipendana tumeisha. Kwa muendelee hivyo hivyo kutokuaminiana ili sisi tupenye hapo hapo, ili sisi tupate ubunge, tupate udiwani, tupate urais, maana nyie hamwaminiani. Amen. Hilo tatizo la ngapi? La tatu ndio baya zaidi. Wanawake wana wivu wao kwa wao. Sasa hapo ndipo nakuja kwenye pointi yangu. Mungu amekupa mchumba, kabla mambo hayajakolea unaenda kuwashirikisha hao wenye wivu wa nyie kwa nyie. Unafikiri uchumba wako utakuwa salama? Wakati mwingine funga kinywa chako, subiri mambo yakolee sawa sawa. Kiherehere ndo kimekuponza, umepoteza wachumba wazuri. Ile tu nimwambie na huyu, nimwambie na huyu. Wakati mwingine una post mpaka kwenye mitandao, mtarajiwa wangu. Wakati unajua watu wako kwenye mitandao wanatafuta usiku na mchana, wanatafuta wa kumuoa, wanatafuta wampate, wewe unakuja kumpost peupe. Bora ungewakatisha tamaa useme mume wangu, unasema mtarajiwa. Wanajua huyu bado yuko kwenye kinyang'anyiro, huyu bado tunaweza kukagombania. Wanaanza kupeleka majungu, wanampelekea kijana kijana. Umekosa wanawake kabisa mpaka unataka kumchumbia fulani. Kwa kweli kwenye miti mingi hakuna wajenzi. Anasema mimi nilivyokuwa nakuona nifikiri una akili, umetuliza akili, utafute mtu wa level yako, unatafuta fulani. Kwa taarifa yako ngoja nikuhesabie. Ana Kimada yuko Mbezi, ana mwingine yuko kule Kimara, ana mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine ni mfanyakazi wake wako pale. Hata hivi ninavyoongea wameondoka kwenda Zanzibar, sijui kama wamerudi. Hata yani atapa kazi hapo mpaka kijana na shangato amekata ghafla. Ule mpango wetu upi? Si ulisema hey, shika adabu yako. We nenda sasa, hey, sitaki kukusikia. Futa namba yangu, block na akaunti, usinitafute. Unajiuliza tatizo ni nini? Hao uliowasimulia wenye wivu wamekumaliza. Hao uliofikiri ni rafiki zako, una uhakika kiasi gani wana mzigo na hilo? Sio kila taarifa unapaswa kuambia watu.
Mambo mengine iwe siri yako. Mwambie tu Mungu liweke vizuri. Waambie watu ambao unajua watakuombea kweli, wana mzigo na hilo jambo kweli, watakuwa pamoja na wewe. Unashirikisha kila mtu, unafikiri wote wanakuwazia mema.